Karibu, mimi ni Godfrey Kitoki na leo tutakwenda kumzungumzia nabii wa Mungu, Nabii Eliya. Kulikuwa na manabii wengi sana wa uongo katika Israeli. Nakadiriwa walikuwa ni manabii wa Baali zaidi ya 450. Baali maana yake ni nabii wa uongo. Jambo lile lilimkwaza sana Eliya. Eliya alibidi awaite wale manabii wa Baali zaidi ya 400, akawaambia na ijulikane leo Mungu wa kweli ni yupi. Eliya akawaambia wale manabii wa Baali, chagueni ng'ombe mmoja mkamtengeneze vizuri, maana ninyi ndiyo wengi, mwanze kwanza, afu mkamuite Mungu wenu. Wale jamaa wakatengeneza vizuri sadaka yao, wakaweka katika madhabahu yao, wakaanza kuita Mungu. Wameita Mungu waita, lakini mambo yakaenda ndivyo sivyo. Ikawa wakati wa adhuhuri. Adhuhuri ni saa ngapi? Bila shaka ni saa 7 hivi. Eliya akaona, akaanza kuwaletea dharau. Biblia inasema akaanza kuwaletea dhihaka, akasema mwiteni kwa sauti kuu, maana Mungu huyo labda anazungumza au ana shughuli nyingi au labda amelala, na kama amelala sharti aamshwe. Basi wale manabii wa Baali wakaendelea kuita, ita, ita. Hali ikawa ngumu, watu wamechoka, watu wamelemewa. Mfalme wao anashangaa kwa nini leo Mungu wao kalala, lakini ndivyo ilivyokuwa. Kisha Eliya akawaambia watu, nikaribieni mimi. Watu wote wakamkaribia. Akaitengeneza ile madhabahu ya Bwana, akaandaa sadaka yake vizuri, akaiweka juu ya madhabahu. Eliya akatoa mawe 12. Hii ilikuwa ni hesabu ya makabila ya Israeli, ya wana wa Yakobo. Akasema, E Bwana Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo, Mungu wa Israeli, na ijulikane leo kuwa wewe ndiye Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako. Baada ya Eliya kuandaa sadaka yake vizuri, akawaambia wale manabii wa Baali, leteni maji. Leteni maji mwage hapa. Wakaleta maji pipa la kwanza wakaweka. Akawaambia ongezeni tena, ongezeni mara ya pili. Wakaongeza tena. Eliya akawaambia ongezeni mara ya tatu, msije mkaleta kisingizio. Ndipo Eliya akapiga magoti akamshukuru Mungu, akamwambia Mungu, na ijulikane leo Mungu wa kweli ni yupi. Basi moto ukatoka mbinguni kama radi, ukala ile sadaka, ukala hadi mawe, hakikusalia kitu katika sadaka ile. Eliya akawakamata wale manabii wa Baali akawaua wote zaidi ya manabii wa uongo 450. Ulikuwa na mimi Godfrey Kitoki.